Tunaendelea na series yetu ya Ren the Girl with the Mark na hii ni episode 2. Kama hujaiona episode 1 basi shuka hapo chini utaikuta, kwa sababu huwezi kuielewa hii ngoma bila kuanzia episode 1. Aisee, ni bonge moja la series, uhakika utaipenda. Basi episode 2 tunaanzia pale tulipokomea kwenye episode 1 ambapo jeshi la Kanath lilitaka kumwadhibu Ren, lakini baba akaingilia kati na kumtetea. Sasa baba yuko hapa anazidi kumkanya Ren kwamba akae mbali maisha yake yote na hilo jeshi la Kanathi, kwa sababu ni jeshi ambalo ni hatari kweli kweli. Kwa hivyo ajiepusha asije akaingia katika njia zao kwa sababu atauponza. Sasa wakiwa pale, Benoni ambaye ni mdogo wake Ren akawa amekuja hapa na kusema, baba, ona mimi ni Marked One, yani ona mimi ni mtu mwenye alama, na hawa watu wenye alama ndo watu ambao wanatafutwa na jeshi la Kanathi. Na hili jeshi baba analiogopa kweli kweli, kwa sababu ni jeshi moja hatari mno na hawa watu wanahitajika kuuawa. Sasa mtoto anaigiza kwamba yeye ni mtu mwenye alama, mtoto hajui chochote, anafanya kama utani, kumbe ni kitu ambacho ni hatari mno. So baba akawa amemtoa pale sokoni mkuku mkuku, akampeleka mpaka nyumbani. Reni anasema baba, huyo ni mtoto hajui chochote, lakini baba sasa kwani anasikia, analiogopa kweli kweli jeshi la Kanathi. Hawa watu wenye alama ni watu ambao wanatafutwa vibaya. Kwa hivyo utani ambao Benon anaufanya ni utani ambao ni hatari mno, utaponza maisha yake. Walipofika nyumbani ndani, baba akakamata kichwa cha Benon na kukiingiza kwenye maji na kufuta zile alama ambazo Benon alikuwa amechora usoni. Reni akasema, baba, huyu ni mtoto hajui chochote bwana. Baba akasema, huo utani ambao anaufanya ni hatari, utaponza maisha yake. Hakuna kitu kibaya kama kucheza na jeshi la Kanathi. Reni akauliza, baba, mbona unaliogopa sana hilo jeshi la Kanathi? Baba akasema, mimi siliogopi, lakini sitaki kuingiza familia yangu kwenye matatizo. Reni akasema, baba, hilo jeshi linatafuta watu wenye alama, sisi sio watu wenye alama, kwa hivyo unaogopa nini sasa? Baba akasema, ni kweli sisi sio watu wenye alama, lakini haimaanishi kwamba watu wenye alama hawapo, wapo, ndio maana wanatafutwa na hilo jeshi. Sasa wakiwa pale, Reni na baba yake wanapiga stori, Benon akawa amekiona kile kitabu ambacho Reni kapewa na Kani. Sasa hiki kitabu Reni aliambiwa kwamba mtu yoyote asikione, na Reni akampromise Kani kwamba hakuna mtu yoyote atakayekiona. Sasa leo baba akakiona hiki kitabu. Baba akasema, hiki kitabu kinatafuta nini kwenye nyumba yangu? Reni akasema, baba, hiki kitabu ni changu. Baba akasema, Reni, yani unathubutu kuleta hiki kitabu ndani ya nyumba yangu huku unaona jeshi la Kanathi lipo kwenye kijiji chetu? Reni, ina maana hujui kwamba hii kitu ni hatari, inaweza ikasababisha kifo cha maisha yetu wote. Sasa sijui hiki kitabu kina siri gani na kwa nini Kani alimwambia Ren hiki kitabu mtu yoyote asikione. Sasa baba akakiona na kamaindi kweli kweli. Baba akamuuliza Reni, hiki kitabu umetoa wapi? Reni akakosa jibu. Baba akajua moja kwa moja hiki kitabu kapewa na Kani. Akamwambia, Kani ndo amekupa hiki kitabu. Mara ngapi nisha kuonya Reni kwamba usiwe karibu na Kani? Kani sio mtu mzuri. Reni akasema, hapana, Kani ni mtu mzuri kwa sababu kuna wakati ulitukimbia baba, na Kani ndo alitulea. Alikuwa anatupa kila kitu, kanifundisha vitu vingi Kani, kanifundisha kuwinda, kanifundisha vitu vingi sana. Utasemaje Kani ni mtu mbaya kwangu? Hapana, Kani sio mtu mbaya. Baba akarusha kile kitabu kwenye moto kwa hasira kweli kweli. Reni akataka kukifata, lakini baba akamzuia, akamwambia, Kani ndo aliyesababisha mama yako akafa wewe. Kani sio mtu mzuri kwenye maisha yako, achana na Kani, kaa mbali na Kani. Reni akawa ametoka mle ndani kwa hasira, huku akiwa analia anakimbilia msituni. Baba akamwambia, anafanya haya yote kwa faida yako Reni, kaa mbali na Kani, sio mtu mzuri kabisa. Basi Reni bwana kwa hasira akawa amekimbilia msituni. Sasa huku msituni kwenye episodi yetu namba 1 tuliishia ambapo Liana akiwa na marerai wake, yani mlinzi wake, wakiwa wanafukuzwa na jeshi la Kanathi. Liana pamoja na marerai wake ni watu wenye alama, kwa hivyo jeshi la Kanathi linawafukuza liwakamate liwaue. Sasa Ren na yeye katoka nyumbani kwa hasira kweli kweli, huku akiwa analia kakimbilia msituni. Sasa akiwa hapa amesimama kwenye mti, ghafla anamuona mwanamke anadondoka mbele yake. Ren kumwangalia hivi anamuona kumbe ni mtu mwenye alama. Ren akachukua gogo na ampige yule mwanamke, lakini yule mwanamke akamwambia, kaa mbali we binti, utaponza maisha yako. Sasa wakiwa pale, jeshi la Kanathi liko linakuja kwa fujo kweli kweli, mishale zinatupwa nyingi kweli kweli. Sasa yule mwanamke mwenye alama ambaye ni Liana ikabidi ampe Ren spirit ya miungu yao, wanaita ni spirit of Numarith, ili Reni akae na ile spirit. Ikitokea Liana akapatwa na jambo lolote, kwa sababu yeye ni mtu mwenye alama na anawindwa na hili jeshi, manake ile spirit inakuwa katika mikono salama kwa Reni, kwa sababu Reni yeye sio mtu mwenye alama. Kwa hivyo jeshi la Kanathi halitahangaika naye, bali litahangaika na Liana. Sasa hili jeshi la Kanathi halitakiwi kuipata hii spirit, spirit of Numarith, kwa sababu wakiipata hii, manake ni wamepata miungu ya watu wenye alama, na hii ndo pekee ambayo imeshikilia uhai wa watu wenye alama. Kwa Kwa hivyo inapaswa kulindwa kwa nguvu zote, na mtu ambaye alikuwa anailinda ni Liana, na sasa Liana kampa Ren aikamate, kwa sababu Liana yupo katika hatari ya kupoteza maisha au kukamatwa na hili jeshi la Kanathi. Basi mapambano yakaendelea kati ya Mererai, yani mlinzi wake, na Liana, pamoja na Liana wanapambana na hili jeshi la Kanathi. Basi Mererai na Liana wakajitahidi sana mpaka wakafanikiwa kuwaua watu wengi sana wa jeshi la Kanathi. Sasa Liana akahisi kwamba tayari kazi imeisha, kwa hivyo akafata ile kitu ambayo alikuwa amempatia Ren aishikilie, Spirit of Numarith. Sasa Ren anamuuliza Liana, wewe ni nani? Liana akajibu I'm nobody. Sasa kumbe kuna mwanajeshi bwana alikuwa hajafa, akarusha mshale kwa Riana. Riana anaenda kupokea Spirit of Numarith kutoka kwa Ren, pale pale akapigwa mshale, akawa amedondosha isere spirit. Spirit ilikuwa imehifadhiwa kwenye chombo chake, kwa hivyo kile chombo kikawa kimepasuka. Sasa Ren akiwa pia ameanguka pale chini, akawa kama ameduaa baada ya kuona kile kidude kispiriti kile. Ren akawa kama amepoteza ufahamu, kwa hivyo kile kispiriti bwana kikawa kimemwingilia Ren kwenye mwili wake. Baada ya muda Mererai bwana akawa amefika hapa, anaita Liana. Liana bwana yuko pale chini, Liana yuko hoi kwa sababu amepigwa mshale. Sasa Ren akataka kusaidia, Mererai akasema toka hapa, hauhusiki katika hii mission. Ren bwana akawa ameogopa, akawa ameondoka pale. Sasa Mererai akamuuliza Liana vipi? Liana yuko hoi, akazungumza kwa uchache sana, akasema Spirit of Numarith imepata new vessel, iko kwa yule binti ambaye ametoka hapa. Liana bwana haikuchukua muda akawa amepoteza maisha. Mererai bwana ikabidi amfate Ren kwa sababu yeye ni mlinzi wa watu wenye alama, na sasa spirit yao, Spirit of Numarith, iko kwenye mwili wa Ren. Kwa hivyo Ren anapaswa kulindwa kwa nguvu zote na Mererai. Sasa Mererai akamfuatilia Ren mpaka akampata. Ren akamwambia tafadhali usinisogelee. Ren anamwogopa Mererai kwa sababu Mererai alimkaripia Ren kule msituni. Sasa Ren akiwa pale, ghafla nguvu zikamwishia, kizunguzungu, mwili ukachoka, ikabidi apige magoti chini. Mererai akamfuata akamwambia vipi? Ren akasema anajihisi vibaya. Na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii episode yetu namba 2. Series inaitwa Ren the Girl with the Mark. Tukutane kwenye episode namba 3. Na haya ni baadhi ya matukio kwenye episode iliyopita namba 1. Muona Liana akiwa na Mererai wake wako wanakimbizwa kwelikweli na maaskari kutoka kwenye jeshi la Kanathi. Maaskari hawako peke yao, wako na umbwa pia, kwa hivyo kuwakwepa inakuwa ni kazi kwelikweli. Basi baada ya kukimbia sana, Riana pamoja na Mererai wake wakaona wajifiche sehemu, lakini Mererai akaona kama hapa sio salama sana, akamwambia Riana, hebu shika hii, akampa ligogo fulani hivi, alafu mwamba akainuka. Maanake ni kwamba Mererai ameona ni bora asimame yeye ajitoe muhanga, awapoteze maboya, huyu binti yeye awe safe, kwa sababu yeye ana hazina kubwa ya miungu ya watu wenye alama. Sasa Riana akaona kama huu ni upumbavu, akamwambia we mjinga unafanya nini? Lakini Mererai hakutaka kuelewa, akawa ameondoka pale. Jeshi baada ya kumuona jamaa wakasema huyu huku jamani, wakaanza kumfuata Mererai. Huo ulikuwa ni utangulizi wetu wa episode namba 1.